Atibatul Mujarrab Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Atibatul Mujarrabu. Tunaendelea katika kipindi chetu cha jitibu matatizo yako, jitibu shida zako kwa dua. Hivyo leo tutatoa kubwa kuliko, tutatoa dua moja kubwa sana ambayo hii mtu akiwa na matatizo yake yamemkwaza, shida kadha kadha, basi atamweleza Mwenyezi Mungu shida hiyo kwa njia hii. Hata wale ambao wamefungwa, wamesingiziwa na kadhalika, basi hii ni hatari mno. Na hata wale ambao wanatafuta vitu ambavyo havionekani, basi hii pia inasaidia. Utamwomba Mwenyezi Mungu kwa njia hii, kwa hakika majibu utayapata haraka iwezekanavyo katika mtiririko wa kumwomba Allah Taala Subhanahu wa Taala. Basi insha Allahu Taala tuongozane katika kipindi chetu hichi ili uweze kupata faida hii ambayo leo tutaitoa. Kabla sijaendelea, ewe ndugu yangu, ni kuombe subscribe katika chaneli yetu hiyo ya Atibatul Mujarrabu, lakini pia vile vile like na kushare video zetu kwa wengine, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anakuambia ya kuwa unapopata jambo zuri mgawie na mwenzako, kwa hakika utalipwa wema maradufu ambao umeufanya kwa mwenzako. Na huu ni wema kwa sababu tunafundisha namna ya kujitatua matatizo, basi mumpelekee na mwenzako ili aweze kuona namna gani ya kujitatua ama kujinasua na matatizo. Insha Allahu taala, share na kulike na kusubscribe insha Allah. Tulishia dua namba 6 kama sikosei. No. Tulishia namba 5. Sasa hii ni dua namba 6 ambayo tunaendelea katika kipindi chetu hichi cha jitibu matatizo yako kwa dua. Sawa. Tunasema ya kuwa kama kawaida yetu unakuwa umejiandaa vizuri kuandaa sehemu yako ya kufanya sala la dua, na we mwenyewe umejiandaa vizuri ipasavyo. Ukiwa umejiandaa vizuri, ina maana ukiwa safi na salama na sehemu iliyokuwa halwa ambayo haitakuwa na zogo na kelele, utakuwa umetulia. Basi inashauriwa sehemu ile iwe inanukia harufu mzuri. Si lazima, lakini kuna kitu ushauri. Ushauri kuna kukubalika na kukatalika. Sasa wewe mwenyewe ndio utakuwa unajiwekea kwamba bwana, ushauri huu kwangu ni mzuri. Aliyekuwa hajauona safi anaacha, kwa sababu si kitu lazima. Hapana, si faradhi. Hapana, inahitajika tu kama kushauriwa, kuwe na manukato mazuri. Ina maana kama unapulizia manukato ama unatia wood kidogo, ile sehemu iwe na mazingira mazuri ya harufu. Fanya ibada hii. Ibada hii ni ibada ya wiki moja, ni ibada ya wiki mzima. Mwenye kutaka jambo lake anamweleza Allah subhanahu azza wa jalla. Anapomweleza Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu atamletea usaidizi wa jambo lile. Mwenyezi Mungu ana majeshi mingi sana, na majeshi yake hakuna awezaye kuyahesabu na hakuna awezaye kuyakadiria. Kwa hakika hilo tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo atapata usaidizi mtu ambaye atapita njia hii kumwomba Mwenyezi Mungu jambo lake. Njia gani hiyo? Basi ongozana nami insha Allah. Ibada hii ni ya wiki mzima. Hakika utajiandaa, na siku ya kwanza inashauriwa iwe ni siku ya Jumapili. Inashauriwa iwe ni siku ya Jumapili. Ninapozungumza shauri nieleweke. Unaweza ukaanza siku yoyote hata leo, lakini inashauriwa siku ya Jumapili ndo uanze ibada hii. Na ibada hii inashauriwa ianze usiku. Usiku muda ambao watu wameshapumzika, ni kuanzia baada ya salatul isha kuendea mbele tayari. Lakini hata mchana unaweza ukafanya ukipata sehemu ya faragha, ila inashauriwa usiku, kwa sababu ndio inakuwa ni muda wa utulivu, na kwa hakika Mwenyezi Mungu anakuwa anawaangalia waja wake. Waja wangu wamelala, Huyu mja wangu kipi kinachomsibu mpaka akakosa usingizi ndani ya wiki nzima hii? Ananiomba mimi Mola wake jambo hili. Angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu hapo, katika yale ambayo tunajiuliza katika nafsi zetu, Mwenyezi Mungu anatuona. Utalitaja jina ama utalitaja neno litwalo ama lisemalo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Utataja mara 11,000, mara 11,000 siku ya Jumapili. Unakaa katika kitako chako. Utaratibu wa dua tumeutoa katika kipindi namba 1 sehemu ya kwanza. Tumetoa utaratibu mzima wa kufanya dua, namna gani unaanza dua, ndio namna gani unaanza utaratibu wa ufunguzi, kisha ndio unaingia katika dua yako. Tumetaja katika sehemu namba 1. Kwa hivyo nenda utajionea, halafu ndio utaanza dua. Baada ya ufunguzi wa dua yako ndio utaanza sasa hii la ilaha illa Allahu mara 11,000 siku ya Jumapili. Na kila unapofika mara 1,000 nyanyua mikono, mwambie Mwenyezi Mungu haja yako. Na hapa haijasemwa haja gani umwambie, yani hapa jambo lolote, ni imani yako itakavyokuaminisha kumwambia Mwenyezi Mungu shida yako. Mwenyezi Mungu jambo lolote anaweza kutusaidia waja wake kama anavyotusaidia. Basi mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, ya Rabbi, ninataka kadha. Imani yako inase pale pale jambo ambalo umemwambia Mwenyezi Mungu, usibadilishe badilishe. Mara umemwambia ya Rabbi nataka gari, alafu unakuja kumwambia kama gari haliwezekani nipe baskeli. La, ni jambo ambalo hili halitakiwi. Imani yako inaposimama ndio hapo hapo, ya Rabbi nataka kadha, ya Rabbi nijalie kwa utukufu wa siri ya neno hili ninalolitaja, kwa utukufu wa siri wa jina hili, ya Rabbi basi liende likarahisishe njia ya mimi kupata jambo kadha. Mwambie Mwenyezi Mungu. Na kuna design mbili hapa ya kumwambia Rabbi. Unamwambia kwa kunyanyua mikono yako juu au unasujudu katika sijida. Yaani ukisema la ilaha illa Allah, ikifika mara 1000 sujudu, mwambie Rabbi kadha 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 kadha. Alafu unanyanyuka unaendelea la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 1000 tena unaomba tena. Itakapofika mara 11,000 pia vile vile unamalizia kwa kumwomba tena Mwenyezi Mungu. Siku ya Jumatatu utasema tena la ilaha illa Allahu mara 12,000. Zingatia muda ambao unafanya ibada hii uwe ni muda huo huo wa kila siku ambao utakuwa unafanya ibada hii. Yaani usikupungue saa hiyo ambayo umeanza Jumapili, basi na kesho yake saa hiyo hiyo, labda ipite dakika kadhaa tu, lakini vizuri uzingatie saa hiyo hiyo. Jumapili, Jumatatu utasema la ilaha illa Allahu mara 12,000, lakini pia Jumanne utasema la ilaha illa Allahu mara 13,000. Utaratibu ni ule ule, ukifika mara 1000 unatia nia yako. Jumatano utasema la ilaha illa Allahu mara 14,000. Lakini Alhamis, yaumul khamis utasema la ilaha illa Allahu mara 15,000. Yaumul Jumaa utasema la ilaha illa Allahu mara 16,000. Lakini vile vile siku ya Jumamosi utasema la ilaha illa Allahu mara 17,000. Na hii ndio itakuwa ni siku yetu ya mwisho tunafunga dua yetu hii ambayo tumeikusudia ndani ya wiki nzima kumwambia Rabbi, na mimi na mja wako na kadha mimi tayari. Siku ya Jumamosi mara 17,000, alafu utamwomba Mwenyezi Mungu wako shida yako tayari. Ewala na vizuri, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu unapofanya ibada hizi. Ikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa njia kubwa sana. Namna gani utajikurubisha? Hakika fanya mema, matendo mema kwa wingi katika wiki ile ambayo unamwomba Mwenyezi Mungu shida yako. Lakini pia vile vile fanya istighfar.
Rejea kwa Mola wako, lakini pia vile vile mkono wako uwe mrefu katika kutoa sadaka ndani ya wiki ile. Kuna njia nyingi sana za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, basi hakikisha ndani ya njia tatu usizikose. Fanya istighfar kwa wingi, tenda wema kwa watu, toa sadaka, namna kama hiyo. Hata ile siku ya kwanza ya Jumapili ambayo unaanza, andaa hata shilingi 10,000 yako. Huna 10,000, hata shilingi 1,000. Mwenyezi Mungu kama amekuruzuku, basi ichanjishe 200 200, waite watoto wapatie 200 200. Alafu unaanza ibada yako usiku ule wa siku ya Jumapili. Tayari. Na siku ile ya mwisho ambayo ni siku ya Jumamosi, pia vile vile toa sadaka. Sadaka si lazima pesa. Sadaka hata maneno mazuri, unakwenda kwa mtu ambaye unamkuta ana hali mbaya au ana mawazo mabaya, basi nenda pale, kaa naye chini, zungumza naye maneno ambayo ukiondoka pale atamfariji, au hata yeye ujio wako wewe ataufurahia, ataona mashallah, namna kama hiyo. Hiyo ni zawadi tayari. Kwa hivyo insha Allahu taala, hakuna shaka dua yetu itakuwa imemalizia hapo siku ya Jumamosi. Ongozana nami Maalim Ismail katika channel yetu hii ya Atibatul Mujarrabu, na katika mtiririko wa vipindi vyetu hivi tunavyovitoa kwa lengo la kutoa usaidizi kwa watu ambao wenye kukumbwa na shida mbalimbali. Insha Allahu taala, usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti na kulike. Barakallahu fiku wa alaik.